Aha. Hello bro, kazi ya cleaning ziko Qatar? Ni how much na unapewa accommodation? Niko Egypt but coming back soon. Fine my sister. Kazi za cleaning ziko, siwezi kataa. Kazi za cleaning ziko as per my understanding, kazi za cleaning ziko. Aha, kuhusu price, kuhusu salary inategemea na ile company ya cleaning ambayo uko, according to your comment. Kampani ya cleaning ile ambayo uko wewe ndio inategemea itakulipa shilingi ngapi, na kuna wanaume na wanawake, sio zote zinazolipa same. Kuna kampuni fulani inalipa wanawake zaidi, kuna kampuni fulani inalipa wanaume zaidi. Kuna overtime as well pia, inategemea ile kazi unaifanya, unaifanyia wapi na ni kampuni gani. So I think nimekujibu hapo kuhusu commission. Na the last agent niliongea naye aliniambia commission ya kazi ya cleaning inaenda na 100,000 Kenyan shilling. So it is what it is. Mwanamke mwanaume bado analipa the same amount. Kenya ndio noma kaka. Mimi niko Saudi lakini narudi nyumbani August. Nimekuwa huko for 4 years. Same house but shida ni malipo ipo chini. So huyu ni mtu ambaye alikuwa anasema anataka kuja Qatar na amekaa Saudi for 4 good years, the same house, na sahii ameona salary ya huko iko chini, ndio maana anataka kusafiri Qatar. Fine sister, what I can say, kazi za nyumba Qatar ziko na wako ambao wanafanya kazi za ndani ya nyumba, na kazi ya nyumba si mbaya, si mbaya chochote huku. Tunasema usijali kazi ambayo unaifanya, bora isiwe kazi haramu na isiwe kazi ambayo inakudhalilisha. So far unafanya kazi ambayo mwisho wa mwezi unapata pesa, it's okay kabisa. So hapa nitakujibu faster kwamba kazi za nyumba ziko ambazo unaweza ukapata bure na kazi zingine lazima ulipie pia, inategemea. Kuna watu ambao wanafanya kazi za nyumba na mwisho wa siku wanalala accommodation, na kuna watu ambao wanafanya kazi za nyumba mwisho wa siku wanalala kwa mwenye nyumba still. Na kuna watu wanafanya kazi za nyumba ambao wameletwa na kampuni hapa wasaidie kama they just do as a service, so they go there for some few hours, wanarudi kwa nyumba. So unaona sana sana hizi ambazo unalala nje, most of them ukiwa Kenya utaambiwa ulipie, na zile ambazo unaenda ndani direct maybe you will pay but very little amount, but most of them they take 100,000 kwa sasa. Before walikuwa wanachukua hata 60,000, but sasa hii wengi wao ni 100,000 Kenyan shilling. Naam, kaka, nashukuru sana kukua hii leo. Mimi naomba tu kujua ukitaka kazi ya nyumba pia unalipia na ni how much? Mimi niko mgeni na ningependa kuja huko kazi za ndani. Aha, nafikiri nimejibu hili swali tayari, I guess if I'm not wrong. Kazi za nyumba ziko na mshahara wake sana sana inategemea pia kama umekuja direct ama umekuja na agent wa huku pia ama umekuja na ofisi, so salary ina vary. Siwezi nikakudanganya nikakwambia ati kazi ya nyumba ninalipa pesa fulani na pesa fulani, no, inategemea pia, yeah. Tupe majina ya agent wazuri. Yeah, keep on touch. Still on research and I'm going to give. Sasa niko na kama wawili ambao najua, but keep on touch. Very soon nitakwambia outline ya Mombasa ya agent wa kutoka Mombasa ambao ni genuine, Nairobi ambao ni genuine, so that tujue hawa wakora ni kina nani na ambao wanaweza kusaidia kiukweli ni nani, na vipi utajua huyu ni genuine na vipi utajua huyu ni mkora. I'll come up with that one as well. Je, unaweza ji I'm sorry. Je, unaweza jipeleka Qatar au Dubai na ukapata kazi za mail supermarket, hotels, boutique and the company na malipo yakawa mazuri kuliko mwenye yuko kwa contract? Na mtu mwenye amejileta Qatar anaweza lipwa mshahara wa pesa ngapi? Fine. It's good ukijileta mwenyewe, it's not easy but ukipata hiyo nafasi ya kwamba ujilete mwenyewe it's so much good, kwa sababu unajulikana wewe umejileta kivyako na unajitegemea kivyako, na sasa mshahara utaenda utabagain kivyako, kwa sababu sasa hapo ukianza kutafuta kazi ukishapata, wajua sasa pale ni wewe, maelewano yako wewe na yule bosi wako. So kulingana na experience yako ndio itakutetea na karatasi zako ambazo uko nazo. So unaona kama supermarket, kama wewe ni mgeni unataka kuanza supermarket na umejileta peke yako, still watakupa pesa ambayo inaendana na ule ugeni wako. But ukiona wewe una experience na pepa zinasaidia kwamba you have that experience of working in a supermarket, it's easy kwa sababu unaweza convince ya kwamba I'm experienced in doing this work, so nataka pesa kati ya hii na hii hapa. Automatic watakupea kwa sababu wataona ile experience yako inawafaa na itawasaidia hao pia. Na hotels the same thing pia, boutique, do we have boutiques really? I think it's only supermarkets ambazo kuna retail boutiques ndani pia of course, yeah. So ukipata yule mtu ambaye anakuchukua direct kutoka Kenya mpaka hapa, ama ujilete mwenyewe utafute kazi za boutique, pia inategemea experience yako na ule ukubwa wa boutique pia ambao uko. So there are some ambayo wanacha pesa smart ambayo Wanakulipa vizuri kulingana na ile income ambayo wanapata kama hao. Kama jua amenikatia tikiti ya kwenda na kurudi, so naweza uza ile ya kurudi nikapewa pesa ama dada, this is it's impossible, haiwezekani kwa sababu once wakikukatia tikiti ya kwenda na kurudi, that means wanakusubiria. So kama uko Saudia na unataka kuchange kazi ukuje Qatar ama uende nchi nyingine mbali na Qatar in Gulf country, once ukishapata tikiti ya kwenda na kurudi na hutaki kuambia kwamba hurudi, unajua kuna vile ukasema sitaki kuambia ama sitaki kuelezea kwamba mi naenda na sirudi. It's okay, kwa kukatia tikiti na kwenda na kurudi, wewe enda tu, sawa. Kama ni watu wazuri wanaweza kukuelewa, wewe waambie tu naenda kweli, lakini sioni nikirudi. Ile ukatia tikiti moja, ukitaka kurudi wapige simu wakukatia nyingine. But kama unaona ni watu ambao mkiwaambia kama hivyo wanaweza kumistreat, wewe waambie tu utarudi, ile ukatie tikiti ya kwenda na kurudi. So ukishafika Kenya, what are you supposed to do? Hii tikiti ambayo umekatia kurudi hivi hauwezi iuza kwa mtu mwingine, kwa sababu ina document zako, ina visa namba yako pale, na passport namba yako, jina lako, shona. So it's very hard kumpa mtu mwingine. No, not unless ukitaka kuipostpone mbele, it's possible, though utalipia kitu kidogo, but unaweza ipostpone mbele the same ticket. But kusema ati uiuzie kwa mtu mwingine, no, it's not easy, si rahisi. Mimi niko Saudia but nishamaliza contract, natarajia kuondoka mwezi ujao, lakini bosi wangu anataka nirudi, lakini mimi sitaki kurudi. Je, nimwambie nini ili asinichukulie vibaya? Naomba unijibu. Fine, nakujibu sister yangu. The same thing nimesema tu ya kwamba ukijiona you are about to go na hautaki kurudi kwa hiyo nyumba na umemwona ni mtu mzuri, unaweza ukamuongelesha vizuri, mlichukuliana vizuri. Kama umeishi naye more than 2 years, automatic unamjua. Even one year unamjua vizuri ni mtu aina gani una deal naye. So ukiona ni mtu mzuri una deal na yeye, unamketisha tu, unamwambia the reality, either madam ama huyo man, unamwambia reality kwamba I'm going but mume wangu, unaweza mwambia, unaweza mtumia. Kuna uongo mwingine ni mzuri, kwamba unaweza tumia uongo ili ujitoe kwenye noma. So unaweza mdanganya tu kamwambia bwana wangu ameniambia saa hii anataka tukatafute mtoto, so sioni madam nikiweza kurudi kwa sasa, na nikitaka kurudi basi nitakwambia nikishafika Kenya after a month. Automatic atakukatia tikiti moja, atakuwa hajaharibu na wewe pia utakuwa hujaharibu, ili kwa sababu unajua si nzuri ukimwambia akukatie tikiti mbili atumie pesa zake, and you know how much it cost. Sasa agaramike maskini, kumbe wewe ile tikiti nyingine hautaitumia. Lakini ukimwona ni mtu mbaya, hana nia njema na wewe, uogopa ukimwambia atakugeukia aanze kukutreat vibaya, no need of telling her or him. Wewe nenda zako nyumbani. Ukishafika nyumbani, ule uamuzi utakaoamua ukishafika nyumbani ndio huo huo. Ukiamua kurudi, well and good. Ukiamua kukaa kutafuta nchi nyingine, fine, but caution, hauwezi ukarudi Saudia kwa nyumba tofauti na hiyo. Why? Kwa sababu visa yako iko valid. So kama ile ID yako, visa yako hiyo ya Saudia inaisha after 6, 7, 8 months, jua ya kwamba hizo, kama unataka kurudi Saudia itabidi utulie mpaka hiyo visa ya Saudia iishe kabisa. Ikishaisha ndio baadaye unaweza rudi Saudia kwa nyumba nyingine, but haiwezi toka ID nyingine, visa nyingine juu ya ile visa ambayo uko nayo mpaka iishe. So the good thing hapa, kama umetoka Saudia unaweza safiri nchi nyingine ya Warabuni yoyote unayotaka, either uzunguni wala kokote kule, but si Saudia. Saudia unaweza safiri kama ile ID yako imeisha. Naam, KG, asante sana kwa kunijibu. Alafu ina umri ama process from Kenya ndio noma kaka. Mimi niko Saudi lakini narudi nyumbani August. Nimekuwa huku for 4 good years same house but shida malipo ipo chini sana. Hii nafikiri nimejibu, lakini kuna kitu hapa sijagusia. Years, umri, experience. Hapa inategemea ni kazi gani. Kuna kazi ambazo wanataka a certain age, so watakwambia from certain age to certain age, na kuna kazi ambazo ni free, wanakwambia anyone. So unapata mfano tuseme kama huyu ameuliza kazi ya supermarket, si zote na si kampuni zote. Kuna special ama kuna specific companies ambao watakwambia supermarket tunataka kutoka certain age mpaka certain age. So unaweza kukwambia supermarket nataka matured person maybe from 24 years ama from 20 years to 35 to 40 years, kitu kama hiyo. Maybe hawataki more than that year, but the good thing is ile age ambayo utakujia nayo unaweza kuja fanya kazi hata kama ile limit imefika ambayo ulikuwa unataka kutokea Kenya. Ikija, kama wamekwambia tuseme in case wamekwambia tuseme from 30 to 50, ukishakuja hiyo 30, hata ikifika 50 unaweza fanya kazi ukafika 55, 60, hakuna mtu atakufukuza. Inategemea zile nguvu zako na health yako ambayo inakuwezesha kufanya kazi. Nyingine tena about umri, zingine pia zinataka Zinataka waangalie health purposes zako, hawataki kukuumiza pia wewe, kwa sababu labda ni kazi ambayo itakufanya uchomwe na jua nje. Maybe you work as a security ambaye hakai ndani, anakaa nje, so hapo unajua utachapwa na kijua automatic. Maybe you work as a cleaner ambayo atafanya kazi nje, so they have to check your health kwa sababu hawataki kukuumiza pia hao, sijui kama nielewa. But sasa kuna kazi, we have a lot of adult, yani old guys ambao wanafanya kazi hapa. Tuko na wazee ambao wako na wajukuu na wajukuu na vitukuu, wako hapa wanafanya kazi na hakuna mtu anawafukuza na wanalisha familia zao pia. So about age, futa kabisa kwa kichwa yako. In fact kuna watu wengine wanakwambia mimi nataka mtu mzima, ndio kwa sababu akili yake iko more matured. Kama ndani ya nyumba labda mtu anakwambia mimi nataka mtu ndani ya nyumba mwenye ako na watoto watatu ama mwenye ako na watoto wawili ama mwenye ako na mtoto mmoja ama mwenye ameshazaa tayari, sitaki msichana atanikoroga. Ushaelewa? So ziko tofauti, ziko tofauti. Naam kaka, nashukuru sana kukuwahi leo. Ah, hii nishasoma tayari. Ingine ma niko Saudia na dai next year niende Qatar, si unipe agent mzuri? Nishajibu tayari hiyo about the agent, the specific agent nitapeana. Aha. Je, unaweza jipeleka Qatar ama Dubai na ukapata kazi za male supermarket, hotels, boutique? Bado niongezee na hii hapa, hakuna haja ya kuongezea, nafikiri nishajibu na nishajibu sawa, perfect. Another question is mbona serikali haiwezi demand house help walipwe house per, inamaanisha nini? Let me read it again. Aha. Mbona serikali haiwezi demand house help walipwe per 2000 real and hamwezi pata kemboi cause hao wenye wanalipa 900 ni advantage they do take from the agent. So if kiwango kipitishwe 2000, deaths zitapungua, maybe mtu angonjeke ama behavior mbaya. Raise the point. Of course we are going to raise the point about 2000 real. Nafikiri sana sana inategemea na serikali yetu. Of course pia najua serikali yetu ikishaamua ikisema wafanyaji kazi wetu ama watu wetu mnaowataka hawezi toka hapa nchini mpaka kiwango cha chini kabisa kiwe ni 2,000. So ni serikali yetu iweke msimamo ya kwamba watu wao hawataki watoke Kenya mpaka kiwango fulani. Kama hakuna hicho kiwango, basi watu wetu hawatoki. It's possible, lakini serikali yetu ni gani? You have to ask yourself that question. Serikali yetu sisi ni gani? Ni gani? Ni gani ya kufanya hivyo? Kwa sababu serikali yetu yenyewe haiwezi kutu accommodate sote tukapata kazi tukiwa Kenya. So hao hata ukisikia ni 500 real watakwambia nenda, wataruhusu, watasema tu endeni, endeni. Watu wangapi amekuja hapa akaanza kazi akilipwa 600 real? Mimi nikiwa shahidi 600 real, na mtu anafanya kazi na serikali they don't care, kwa sababu wanacheki, oh, 600 real hiyo, huyo anapata almost 30,000, huyo hiyo ni almost 20,000, wanaachilia tu, wanasema ah, angekuwa Kenya, not knowing that ukiwa kando na nyumbani na family, watu wanatarajia mkate mkubwa sana kuliko ule ambao ulikuwa uko Kenya. So this one is inategemea na serikali yetu waweke msimamo, na ni ngumu kwa sasa kwa sababu ile maisha ambayo iko Kenya, serikali yenyewe inaona kama inapunguziwa mzigo, watu wengi wakiajiriwa nje ya nchi, serikali inapunguziwa mzigo, so they won't care how much you are going to get amount there, hawatajali any. Sasa unaona kama Philippines kuna kiwango fulani ambao wamewekewa. So Filipino hauwezi ukamandika kazi chini ya 1600 Qatar real 1600, either wanafanya kazi ya nyumba, kazi gani, 1600 minimum yao ambao lazima umlipe. Kama huwezi mlipa hiyo, achana naye. Na once wako wengine ambao wanalipwa less than that but hawaja raise alarm, wametulia. Most of them ni wapole but wanayo pia, hopefully you know about it. So sio wote ambao wanalipwa ile kiwango ambao serikali yao inataka pia as well. So not unless mtu araise alarm ndio serikali ichangamu. Thanks for those guys who have commented on the other video, na just go on commenting, ask your question. Ukishauliza swali, I will take time to read all the comments na nitajibu nikiweza, ambayo itakuwa zikiwa nyingi, I'll bring for you video to answer all the comments. So guys, please make sure you subscribe, like and share.